Fadhila ya pili ya kusimamia usimamizi wa riaya na ya tarbiyati al-ahli wal aulad. Fadhila ya pili ni sababun lilijtimai fi manazili al-akhirah. Muislamu anayesimamia jukumu la riaya na masulia ya ulezi nyumbani, fadhila yake nyingine ni kwamba inakuwa ni sababu ya ijtimaa, kukutana huyo baba huyo au huyo mume pamoja na wale aliowasimamia katika ulezi, wende wakakutane fi manazili al-akhirah, katika manzili au nyumba za akhira, watakwenda kuwa pamoja. Wa hadha min a'zami al-fadhail wa min a'zami al-minan, ni katika fadhila kubwa sana za Allah subhanahu. Baba aliyesimamia jukumu hili ipasavyo na wale aliowasimamia kwa taufiki ya Allah azza wa jalla na hidayah yake, wakasimama imara na wima katika istiqama, yaum alqiyamati wote watakwenda kuwekwa katika manazili al-akhirah pamoja. Ad-dalil ala dhalik yaqulu al-haqq subhanahu surat ar-ra'd, jannatu adn yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Jannatu adn, pepo hizo za Adn ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezisifu na kuzieleza kwa kirefu katika aya zingine mbalimbali, ma ya jannatu adn, ambazo wataingia watu hawa, yadkhulunaha, watazingia. Waman salaha min abaihim, na wale ambao wameingia katika salah. Hii salah tumeitaja hapa nyuma. Na wale wote waliosimama imara wima, min abaihim, katika baba, akina baba, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao, familia nzima, usra kamila. Man baqiya? Amebaki mtu katika family? Hamna, wote wanaingia pamoja pamoja peponi. Na wanapoingia wanakaribishwa na malaika watukufu wa peponi. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika watawaingilia kadhalika katika kila mlango, wanawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Maneno haya ayasema Allah subhanahu wa ta'ala, na malaikatu arrahman, malaika wa Allah azza wa jalla pia nao kadhalika wanaomba maneno haya kuwaombea waumini. Na malaika wanaomba maneno haya ni malaika watukufu wakubwa wa Allah azza wa jalla, wanaitwa hamalatul arsh. Hamalatu al-arsh, wanaomba katika dua yao malaika haya hawa wanasema, rabbana wa adkhilhum jannatin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizu alhakim waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Allahumma ij'alna min al-faizin rabbal alamin. Malaika sasa pia nao wanaomba, ewe Mola ya Rabb, waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, waingize jannati adnin ile ambayo umewaahidia. Wapi? Huko nyuma tumesoma katika Ra'd, jannatu adnin yadkhulunaha. Sasa malaika wanamwambia, wanaomba kuambia Mola wao kuhusu hawa waumini waliosimama imara, waliomwamini Allah subhanahu, wametajwa nyuma katika aya iliyopita nyuma, wametajwa ni waumini gani wanaombewa maneno haya. Sasa malaikatu hamalatul arsh wanamwambia Mola wao subhana, rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, ile pepo ya Adn uliowaahidi waingize ya Rabbi, wao pamoja na baba zao Na wake zao na watoto wao. Kwa hivyo familia nzima inakwenda kukutana katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Family nzima vile mlivyokuwa mkiishi duniani pamoja, Allah Azza wa Jalla yajma'ukum yawm al-qiyama birahmatihi wa fadlihi ya rabbal alamin. Pamoja peponi. Baba umekaa na wanao na mkeo, tatanaamuna binaimi ahli aljanna,